Nina muda mrefu toka nionyeshe moyo wangu wa uvumilivu kwako, kwa sababu umeonekana upo nami kila wakati, kila ninapokwenda, ninachofanya, ninaloongea, yani bado uko pembeni yangu. Hakika naweza kusema umejua sana kuniganda, ila kuna maswali mengi sana yanayoumiza kichwa changu kila siku, hata sijui nayajibu vipi. Hata kama nikikupa nafasi ya kuweza kunijibu, sina hakika kama utanipa lile jibu ninalolitaka. Ila leo wacha niongee, yawezekana nitapata msaada wa maswali yanayotesa kichwa changu. Lakini sijui sasa nikuite nani, maana una majina mengi sana. Kuna watu wanakuita Ibilisi, wengine wanakuita Lucifer, mara pepo mchafu, shetani, malaika mbaya, mfalme wa giza na mengine mengi tu unayoitwa. Lakini wacha mimi leo nitumie shetani ili hili tulilolizoea. Kiukweli nakuchukia sana, tena sana tu, na hakika chuki yangu kwako wala haielezeki. Ila kuna wakati mwingine unanishangaza sana kwa wema wako unaonifanyia kwa kujipendekeza eti kwenye maisha yangu. Hivi kwa nini kila kunapokucha unaniambia eti pombe ni mbaya? Kweli ni mbaya sana, maana nimeamka sina hata mia mbovu mfukoni mwangu, ila na majeraha ya vidonda usoni mwangu niliyoyapata jana usiku pale kilabuni. Lakini sijui nilipigana na nani, ila tu nimeamka nina vidonda usoni mwangu. Lakini mchana inapofika unanikumbusha kwamba eti pombe nisiiache, maana ndiyo inanipa faraja kwenye maisha yangu. Hakika sielewi unataka nini sasa kwenye maisha yangu, shetani. Nakumbuka wewe ndiye uliniambia shida za maisha yangu haziishi leo wala kesho, japo ukanipa njia niweze kuzichagua kama nitakuwa tayari nikupe mtoto wangu wa kwanza ninayempenda sana, au nikupatie mama yangu mzazi, na kama nikiona hivyo vyote nashindwa, basi nikupe kipenzi changu cha moyo wangu ninayempenda sana, ambaye ni mke wangu wa ndoa. Mpaka sasa sijakupa jibu, lakini ukaja tena ukaniambia kuhusiana na shida ninazozipitia kwenye biashara yangu. Ukaniambia jirani yangu ndiye anayesababisha yote haya, hivyo na mimi na kila sababu ya kufanya cheketu cheketu, mtoto akilia mlete. Kuna wakati naingiwa na roho ya kukuamini kabisa shetani, maana macho hayadanganyi na kabisa hayana pazia. Eti ulisema mke wa rafiki yangu ni mzuri zaidi kuliko mke wangu niliye naye nyumbani tunayepita naye kwenye shida tofauti tofauti, na hukuishia hapo, ukaingia ndani zaidi ukasema kwamba rafiki yangu anafaidi sana, hivyo kwa nini na mimi nisilinyang'anye lile tunda analolifaidi rafiki yangu? Wema wako wa kinafiki kwenye maisha yangu bado unaendelea kuniganda. Kila inapofika Jumapili kabla sijaenda kanisani, huwa unanikumbusha niogee ile dawa alionipa babu kule kijijini ya kuondoa nuksi na mikosi. Baada ya hapo ndiyo niende kanisani na nisigeuke nyuma ninapotoka kwenye mlango wa nyumba yangu. Na nikirudi mchana baada ya kutoka kanisani kumwomba Mungu aniepushe na shida ninazozipitia, bado nitanawa uso na dawa alionipa babu. Yote haya unaendelea kunikumbusha shetani. Ninachokuomba uniambie ukweli unachokitaka kwenye maisha yangu shetani. Kama ungekuwa unataka roho yangu, mbona hauichukui? Unazidi kunisumbua kwa imani yangu, nashindwa kutulia shetani. Hakika leo nimeamua kukwambia ukweli, nahisi nimeyachoka maisha yako na nimeuchoka urafiki wako shetani. Lakini ninachojua haunisumbui peke yangu shetani, maana sifa zako zimeanza kusikika toka vizazi na vizazi. Ila nimeshangazwa sana nilipogundua una urafiki na jirani yetu, yule kijana wa mzee mwenye busara pale mtaani kwetu tunapoishi. Umeufanya moyo wake uripuke na kutamani kujihusisha na binti mdogo. Matokeo yake alishia kumbaka. Mpaka hivi sasa ninapozungumza na wewe, alihukumiwa miaka mingi sana gerezani. Yote hii kwa sababu yako shetani. Lakini huachi kuwasumbua vijana. Umewafanya waendelee kutafuta vilivyotafutwa. Yaani utakapoamka asubuhi hakuna chochote nyumbani kwako.
Wamevunja, wameondoka na kila kitu vijana. Yote hii ni kwa ajili yako shetani. Na yote haya si kitu shetani, ila umemtumia mwanamke kama ndo ngao yako na nguvu ya kuangamiza ulimwengu huu. Historia inasema ulimtuma kwa Adamu, ukamtuma tena kwa Samsoni, yule mtu mwenye nguvu nyingi. Na hiyo ukaona haitoshi, ukamtuma kwa Ibrahimu ashawishike kwa kumtafuta mtoto kwa kijakazi. Umefanya mambo mengi sana kupitia mtu huyu shetani. Kwa nini unaivuruga akili yake aweze kuuharibu ulimwengu kiujumla? Na sasa mambo yamebadilika, huyu huyu unayemtumia anauamini mwili wake ndo dili sasa, ameugeuza kama biashara. Una shingapi? Una nini? Uweze kufaidi mwili wake. Na nyingine kubwa kuliko, umewafundisha kuchanganya akili za wanaume wengi, wanaita limbwata, ili wapendwe na waolewe wawekwe ndani. Yote haya unayafanya wewe. Naona nisiseme mengi, ila kwa leo naomba niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Bryson Kivuli.